Kwenye hii nchi kuna zaidi ya mikoa 20, na kwenye hiyo mikoa kuna mikoa ambayo ina icon, ina icon au kwenye hiyo mikoa kuna neno ukilitaja watu wanajua kwamba huu ni mkoa fulani. Sasa nikawa najaribu kuwaza kwamba hii mikoa ni mikoa gani? Nikaamua leo nikuletee hiyo mikoa. Mkoa wa kwanza ni The Rock City au The Rock City, yani jiji la miamba. Kwanza ukiwaza tu The Rock City kwanza, yani kabla hata hujaelezewa ni nini, cha haraka haraka unajua kwenye huu mkoa swala la mawe ni bei nafuu. Kokoto ndo usiseme, kokoto lori moja ni shilingi 25,000 The Rock City, kwa sababu kuna miamba mingi huku, miamba huku, miamba, miamba imetanda kila kona. Na kuna mkoa mwingine unaitwa The Green City, The Green City, yani mji wa kijani, kwamba kwenye huo mkoa swala la miti, swala la mbao ni bei kitonga. Wewe ukishajenga nyumba yako, kinachofuata ni kununua tu mabati na misumari na hela ya ufundi. Swala la mbao limeisha. Mikoa huu ni mkoa wa Mbeya. Lakini sasa kuna mikoa mingine, ukitaja icon ya hiyo mikoa unadhalilisha taifa, unaaibisha nchi. Mfano mkoa kama mwisho wa reli, mwisho wa reli. Huu mkoa wana mwisho wa reli, ukitaja tu mwisho wa reli inaonekana serikali iliishiwa hela hadi ikaamua kuishia hapo, na maana hiyo reli ilikuwa inaenda hadi Kongo. Lakini ukisema mwisho wa reli, maana yake serikali iliishiwa hela. Na kwenye huu mkoa unachanganya hadi madereva, hadi wenye magari wanachanganyikiwa. Mfano Katalama alikuwa na magari yake yanaenda da mwisho wa reli, da Kigoma, da mwisho wa reli. Sasa akawa anawaza kwamba kwa nini kia nikipeleka magari yangu Kigoma sipati abiria, sipati abiria, kwa sababu akiamua aandike kifupi akaandika KG, kama hivyo da Kigoma. Sasa baada ya kuandika Kigoma aandike da KG. Kwa wataalamu waliosomea vipimo KG ni kilogram. Sasa gari linatoka da linaenda kilogram. Akabadilisha, maana akienda gari halina abiria, akirudi halina abiria. Akaamua aandike badala ya KG akafuta, Akafuta akaandika KM. Sasa KM kwa wataalamu waliosomea masuala ya ardhi, masuala ya barabara, hii ni kilomita. Hii ni kilomita. Kwa gari linatoka da linaenda kilomita. Akaamua atoe magari yake Kigoma. Ndio maana huo mkoa umegoma, ana yeye amegoma kupeleka magari yake Kigoma. Kwa hiyo tutafutieni jina zuri linalowatambulisha watu wa Kigoma.
Ashindwe.